Kinaleta matokeo ya sitaka. Kila kifungo kina source, kina shtaka. Walioenda magerezani wote walikuwa na kesi za kubambikiwa, ila ni kesi ya kubaka, ila ni kesi ya kuiba, ila ni kesi. Na kila mmoja ameenda gerezani kifungoni. Mwambie jirani yako kifungoni, kwa kadiri ya kosa alilotenda. Kwa kifungo chako kinategemea makosa uliyotenda katika ubinadamu ulio nao, na kifungo ulicho nacho kinategemea lango ulilozaliwa au lango uliloolewa. Narudia tena, kifungo kinachokutesa kinategemea makosa uliyoyatenda. Cha kipepo kinategemea makosa uliyoyatenda katika ubinadamu kabisa, physical and physical. Pili, inategemea kifungo unachokitembelea, kiwe cha shaba, kiwe cha mikatale, kiwe cha chuma, kinategemea lango ulilooa au lango uliloolewa, kinategemea lango ulilozaliwa au lango la baba yako na mama yako lilitoka na kifungo gani? Wewe umetembelea kifungo gani? Nikuulize, umezaliwa kwenye tumbo la mwanamke mchawi, ni kifungo gani utafungwa? Mume aliyeoa binti aliyezaliwa kwenye lango la mwanamke mchawi, ni kifungo gani atafungwa? Usiniulize, kamuulize maisha yake, kaulize maisha yake, tafsiri yake ni nini? Kama binti amefungwa kifungo cha chuma na shaba, shaba na chuma itamfuata mume. Uharibifu utahama kwa kiwango kile kile, kwa sababu huyu ni mtumwa kwenye ufalme wa giza. Kwa hiyo result ya kile ambacho lango la asili limefanya yatawapata watoto wasio na hatia. Zaburi anazungumza hiki kitu. Nataka ufikirie kiwango cha maisha unayotembea. Nataka ufanye tathmini ya mahali umezaliwa, fanya tathmini ya mahali umeoa na umeolewa. Hiyo familia, kiwango cha imani kinatembeaje? Kiwango cha imani kikoje? Kiwango cha baraka au maskini kikoje? Kiwango cha umaskini kwenye familia ulioolewa kikoje? Kiwango cha baraka kikoje? Kitaamua kesho yako. Kitaamua. Wawili hawezi kupatana isipokuwa umefanyaje? Kwa ukiambatana na maskini umekubali umaskini. Kwa maana leo tunapiga injili sana inayohusu mafanikio. Mwanaume ajijue kujitoa kwenye umaskini, kijana afahamu kujitoa umaskini, binti usikubali, lazima uolewe hata kama hana gari, lakini kijana ambaye ana ufahamu wa kutoka kwenye umaskini, akikaa na wewe anazungumza habari ya mafanikio, anazungumza habari ya kesho yake, anazungumza habari kesho nitakuwa nani, anakuonyesha kesho yake katika mindset yake, anakuonyesha kiwango cha imani alicho nacho kutoka kwenye asili ya umaskini kufikia utajiri. Huyo hata kama hana nyumba olewa naye, hata kama hana gari olewa naye, maana ndani yake ana magari hayajatoka bado, ana nyumba hazijatoka bado, ana vitu havijathibitika bado. Huyo ni kitu ambacho ni bidhaa inayoenda kukua. Huyo enda naye kwenye maisha. Usiambatane na mtu aliyefeli maisha.
Amina.
Akizunguka anakuambia habari ya kushindwa. Ukimwambia rafiki yako nani ni Freemason ambaye amefeli maisha, ameiba nyota. Wewe una mpenzi gani? Devil worshiper ambaye hamsaidii chochote. Wewe maisha yako iko wapi? Kesho yako itakuwa wapi? Utakaa utumwani siku zote. Na tuvipasue. Mtazame jirani yako kwa tabasamu, usimkasirikie. Huku unacheka, mtazame huku unacheka, mwambie na tuvipasue jirani. Mwambie huku unatabasamu basi, sio umenuna. Mwambie na tuvipasue jirani. Vifungo, minyororo, kamba za mikatale, kwa kiwango cha mashtaka mtesi wangu alichonifunga nitakipasua leo.
Kiwango cha mashtaka mtesi wangu alichonifunga nitakipasua leo.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Kuna watu ni migodi inayotembea bado haijaanza kuvua baraka zake.
Amen.
Si Mungu akukutanishe nao hao.
Amina.
Akukutanishe na watu migodi inayotembea, sema amen. Kuna watu wako na pesa ndani hazijaanza kutoka. Acha nikufundishe kitu ambacho watu gani unapaswa kutembea nao, eh? Watu wa maagano katika Bwana, watu wa kiagano katika Bwana, wafahamu hao watu. Wewe unasubiria matokeo, wewe unasubiria matokeo. Kuna watu hawasubiri matokeo, wanaelekezwa cha kufanya. Yaani ambatana na mtu anayeshikilia neno, sauti ya Bwana, nini afanye, what next. Kipindi wewe unasubiria matokeo, unaweza ukabaki mwaka unageuka. Alafu kuna watu wanalala, anaambiwa asubuhi cha kufanya ni nini. Nani unaambatana naye? Anayesubiri apewe maelekezo au anayesubiri aote ndoto na anayesikia maelekezo kwa sauti? Najaribu kusema ili ukashtulike. Utafute masikio yako yasikie maelekezo ya Yawe. Kuna watu wameambiwa katika maisha yao, nitakuketisha na wakuu. Alafu huyu mtu ukikutana naye unaweza ukamdestroy kweli, unaweza ukamwacha kweli. Yaani akikaa na wewe anakuambia, nilipokuwa kwenye maombi nilisikia sauti ikiniambia nitakuketisha na wakuu. Alafu anazungumza akiwa kwenye hali ambayo ndani yake hajafanikiwa. Ukikosa macho ya roho unaweza ukamwona fukara, ila katikati ya macho ya kiroho unasema huyu ni mkuu anayeenda kuwa mkuu. Maana yake Mungu hawezi akakwambia na kuketisha na wakuu kama hauna ukuu ndani yako.
Amina.
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ukilisoma vizuri neno, kawatoa watu chini na kutoa watu jehanamu kuwaketisha na nini? Mungu hawezi kukutoa jalalani kama hauna ukuu. Utaomba mpaka ufe. Lazima utafute ukuu ulio nao ili Mungu akutoe jalalani, akutoe chini na kukuketisha juu. Ukuu gani umebeba ndani yako? Hicho ndicho shetani anakiogopa. Nitakufundisha kitu. Watu gani wanaokuja kwenye ndoto? Ni mizimu, ni watawala, ni mawaziri. Huo ndio ukuu ulio nao. Huo ndio ukuu ulio nao. Ni huo ndio ukuu. Wewe ni mkuu kwa kiwango kile. Ukiwa na ufahamu pia mimi nikilala nikiota, ninaota niko na mawaziri, naota niko na maraisi, naota niko place nzuri ambayo haijabeba umasikini, haijabeba ufukara, imebeba utukufu kwa kiwango cha watu fulani. Ule ukuu uko ndani yako. Mungu anakuambia wewe ni wa maisha, ni wa level hizo, kipindi hicho hauna. Swali linalofuata, Yeremia, unaona nini? Nilitazame neno nipate kulitimiza. Juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja, Mungu akaniambia huyu ni mkuu, lakini akaniambia muulize anatazama wakuu gani. Kama wewe, Mungu ananiambia wewe ni mkuu. Kaambia okay. B, unatazama wakuu gani? Yaani nazungumza na mtu mkuu, una ukuu ndani yako, sema amen. Lakini wakuu nao wafikiria, unawaona wakuu gani? Ni wakuu wazee wa baraza, ni wakuu wa wilaya, ni wakuu wa mtaa, au wakuu wa Dar es Salaam, au wakuu wa Tanzania? Ufahamu wako unapoishia, Mungu analitazama neno, anakuleta kwenye hiyo level. Anakuambia umeona kwamba wewe ni mkuu wa serikali, haya kaa kuwa mkuu wa serikali ya mtaa. Umeona kuwa wewe ni mkuu wa mtaa, kuwa mkuu wa mtaa, kuwa mkuu wa wilaya, kuwa mkuu wa mkoa, kuwa mkuu wa... Alafu kuna watu anasema ukuu wangu nitaketishwa na wakuu, sio Tanzania tu. Ninakamata East Africa, ninakamata Central Africa, ninakamata Asia na Ulaya, nitakaa na wakuu. Wakuu gani? Wafanyabiashara, maana mimi ni mfanyabiashara, mimi sio mtawala. Nitakaa na wafanyabiashara East Africa, Central Africa, ninaenda bara la Asia na Ulaya, nitakaa na wakuu kwa engo hiyo, maana ndani yangu nimebeba ukuu. Natabiri juu ya watu wakuu mahali hapa, Bwana akuketishe na wakuu kibiashara, akuketishe na wafanyabiashara wakuu. Jina lako lianze kufanikiwa, ufanikiwe kiwango ulicho leo, kufikia ukuu wako kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema, pokea hiyo nguvu ya Roho ikae ndani yako. Sema amen.
Amina.
Process program ya kuelekea ukuu kuna kukataliwa. Acha nikufundishe kitu kimoja. Hakuna vita ngumu kama vita ya kuushinda umaskini. Hey. Hakuna vita ngumu kama vita ya kuushinda umaskini. Uwe mfanyabiashara mdogo, watu hawana shida na wewe. Onyesha nia ya kuushinda umaskini kwenye ukoo. Onyesha nia ya kuushinda umaskini kwenye huduma. Onyesha nia ya kuushinda umaskini kwenye taasisi na engo uliopo. Uone vita inayoinuka mpaka watu wa family, mpaka watu wa ofisi, mpaka watu usiowazania wanakuinukia. Kwa sababu gani? Umeonyesha nia ya kuukataa umaskini. Hakuna kitu chepesi, hakuna kitu kigumu kama kuushinda umaskini. Uwe umeokoka, uwe hujaokoka, hakuna kitu kigumu kama kuushinda umaskini. Ukiushinda umaskini, vita inayohama ni hii, watu wamjui. Kama umeushinda umaskini, vita ambayo huwa inahama, umeushinda kabisa umaskini. Vita ambayo inakuja, vita ya kukucontrol. Si umeushinda umaskini? Watu tunataka tukucontrol. Wafanyabiashara wakubwa wanataka kukucontrol. Serikali inataka kukucontrol. Hiyo ni vita. Sasa lazima uwe unajua kwamba hapa napigana vita ni kukontroliwa, niwe under monitoring. Kwa hiyo nazungumza na watu wakuu, kama umeushinda udogo, kama umeushindwa udogo na umefika mahali wewe unajua vita inayoinuka, monitoring spirit. Shetani sio shetani, utawala mahali ulipo. Kama unaanza kusomeka kwenye system ya waheshimiwa, wewe unajua kuna battle kutoka juu, wanataka kukumonita. Kwa hiyo vita vya utawala vinainuka kutaka kukudemonstrate, kukutawala. Ukishajua hilo, hatua zako ni zipi juu ya mtu anayetaka kukutawala? Mwenendo wako ni upi juu ya mtu anayetaka kukutawala? Na uzungumza hiki kitu, kama utataka kujua, uwe leo uwe chini, kesho uwe juu, kesho uwe katikati, chochote kile mahali unafika, kuna vita vya kiutawala. Kama umeajiriwa, kuna vita vya kiutawala. Kama uko serikalini, kuna vita vya kiutawala. Kama ni mfanyabiashara, kuna vita vya kiutawala. Kuna wafanyabiashara watataka kukutawala na kukuongoza. Unafanyaje biashara? Lazima uuze kwa price fulani, sawa sawa na sisi. Si una taasisi mwanangu, kuna vita vya kiutawala. Inawezekana uvijui kabisa. Inawezekana ukahisi, ila kuna watu waliotangulia. Alafu kuna watu wana nguvu, last say, wanajiona wao ni top. Yaani taasisi zao ni top, wana nguvu. Yaani katika taasisi zenye nguvu Tanzania, wao wako big 5 au big 10 zipo. Alafu wewe unachipuka, unaanza kuonekana kama unataka kuingia kwenye nani huyu? Ana nini pale? Ana nani pale? Ana watu gani pale? Anatumia nini pale? Tunamtawalaje pale? Tunamwangushaje pale? Hakuna kitu kibaya kama hicho. Umepambana kukataa umaskini mpaka umefikia kiwango cha kujulikana kwamba wewe ni mtu fulani kwenye ukoo, alafu kwenye ukoo wanasema haiwezekani, yani yeye ndo awe msemaji, yani neno lake liwe ndio. Kuna vita vinainuka tu mahali hapo kwenye ukoo, yani haiwezekani yeye ndio kila kitu, yani kila kitu, yani yeye kila kitu. Vita vya kiutawala, maana aliyeinuliwa ndio huwa mtawala, aliye juu ndio huwa anachungulia.
Mambo ya chini. Aliye na nguvu ndio anakuwa na last say. Siwe kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana akuinue na kufanye kuwa baraka kwa jina la Yesu. Uwe na nguvu ya kimawazo na kimtazamo, lakini Bwana akutegemeze katika mkono wako wenye nguvu. Sema amen.
Amen.
Mwanangu, elewa sana, kama umeinuliwa, vita ya kiutawala haijakuacha salama, haijakuacha, haijakuacha. Yaani chochote, kama unaona kuna anguko, kama unaona kuna shida, ni vita vya kiutawala. Mfumo wa kiroho au mfumo wa kibinadamu umeushika. Kwenye mfumo wa kiroho, tawala ni nani wa kiroho? Katika ulimwengu wa giza ni nani? Ulimwengu wa roho ni nani? Kuna vita ya kiutawala. Joram ni nani anainuka White Lake pale, anataka kulitawala ili anga kama nani? Mlikuwaga mnasikia hapa, mnatuharibia kazi zetu, mnatuvurugia vikao vyetu, mnaharibu misheni zetu mahali hapa. Hatukai kwa amani sisi watu wa giza, maana ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Kwa hiyo kila vita vyake ni nini? Ni vya kiutawala. Kile kitakusaidia ni mfumo ulio nao wa kiutawala wa kiroho katika hekima. Mfumo wa kiutawala wa kiroho kuruhusu huo mfumo ufanye kazi kwenye utawala wa kibinadamu. Narudia tena, utakuwa haujui kama mfumo unazungumza kiutawala kwako. Kitakachokusaidia ni mfumo wa kiroho katika utawala kuruhusu kupangua mfumo wa kibinadamu.